Za kisheria. Kaunti ndogo za Teso, Matayos, Butula na Bunyala zimetajwa kuwa maeneo yaliyo na visa vya juu zaidi vya dhuluma dhidi ya wanawake na watoto.
Kama haya ni lazima tukue pale kuelezea wale ambao wanasaidika ya kwamba, lakini we want you to be his ambassador. Elezeni wengine ya kwamba huu mradi ni wa Mama Mutua.
And I know Mama did a wonderful job. So tafadhali unaporudi nyumbani kuwa
Hapa mimi ndio encourage tu muende shule, na vile pia mnaona sisi Busia tumebarikiwa sana. Si mnaona last month.
Watoto wanapata mimba mapema. Mama amesema Busia is one of the leading counties in those vices. Wazee wenye wako hapa, mtusaidie hii mambo irudi chini. Wale walevi wanakunywa chang'aa kwenda kupiga wakina mama, wale wanakunywa chang'aa kwenda kudefile watoto. Nyinyi muongee na chief, mkuwe na kamkunji, mleta hao wazee mbele yenu, mwaulize why they are doing that, because this is against the constitution, is against the penal code, is against community ethos of good living. Hata wakati mnapigana, mnapigia watu wengine kelele, mnawazuia kulala. And you can easily be, in some communities you can be extradited.
Vitu kidogo kidogo tunawacha kufanya nini? Kupigana. Na wewe ukikunywa, umekunywa nini waraji yako huko, wewe kuja kula chakula ndio fanya nini? Ulale, uache story mingi. Tuko pamoja? Tuache kupigana. Defilement in Busia County, I even talked about it. In fact, my bill is coming back. The sexual offenses. Si mnakumbuka last time iliangushwa? This time nimeirudisha tena. Kwa sababu unapata mtoto amekuwa defiled, alafu sasa huyo mzee anakuja kudanganya mama mwenye mtoto, chukua hii ng'ombe nilipe nini vile nimefanya msichana. Na mtoto ni hajafika hata 18 years whereby anaweza jitetea. Huyu mtoto ataishi na hiyo, labda ameharibika kabisa, hata atawahi zaa, lakini mama alifanya nini? Alichukua ng'ombe. Hiyo ng'ombe italipa hiyo kweli?
Vurumai zilizuka katika bunge la kaunti ya Migori mapema jana ambapo mwakilishi wadi wa kuteuliwa Mary Ogodo alishambuliwa.